Support. Kama unanipenda ni support. Watu wangu nimeenda kotini zote, I have every
Watu wangu mumeona Kanyari ameweza kusema hata nyang'anywa watoto wake yeye akiona. We, akasema hata eri ajimalize asikuwa anaona hao watoto wake wakiwa na mwanaume mwingine. Mpaka Kanyari analewa guys. Analewa eh? Hebu sikizeni hii video.
Member of parliament. Vitu mbili na ni support. Kama unanipenda ni support. Watu wangu nimeenda kotini zote, I have everything. I'll do that. Kesho nitafanya, kesho nitawaambia. Sasa siwezi ongea mambo ya koti, nitawaambia kesho. Wanasema Team Tash, Team Tash azae watu wake, azae, achana wangu, kila mtu azae wake. That's good. But Pastor Kanyari ana character. Hata nyoka haina character na inakaa na watu wake. So kila mtu akae, hata porcupine nungu nungu haina character na inakaa na watu wake. Kwa hiyo usiongee mambo ya character. Leave my character alone. Ana nakwambia mimi lazima nifanane na kila mtu. No.
Haki nimehurumia Kanyari, sasa itakuwa aje? What if koti iamue tena watoto wakae na Tash? What if DNA itafanywa alafu upate hao watoto hata sio wa Kanyari? Eish, huyu mwanaume. Can't you tangu Betty Bayo a divorce na Kanyari. Betty Bayo si alienda kuolewa. Kanyari hajawahi oa. Kazi yake ni kurukaruka kama chura from one girl to another. Akirombosea watu huko. Na huyo ni mtu anaitisha UMP wa Kasarani. Sasa watu wanamwambia kama anataka watoto aachane na siasa, mara aachane na sarakasi. Eish, mpaka nikamhurumia. Nikasema kama huyo ni Kanyari ako na pesa hivyo na anaweza nyang'anywa watoto, sembuse mimi. Hmm? He, Kanyari sahi ako depressed, anasema anytime from now kama hatapewa hao watoto wake atafanya kitu mbaya. Mara kuna watu wanasema Dani anakaa ule brother wa Kanyari mwenye aliambia Betty Bayo ati super glue imeondoka. Hmm? Hapa ni kuombea Kanyari, tuombee hawa watoto. Lakini mimi ile kitu yenye naweza ambia Kanyari, naweza mwambia aache tu kuforce. Aache tu kuforce. Juu sasa akiforce watoto, yes, watoto watafukuzwa hata na Tash, waende wakakae na yeye kwa hiyo mansion. Haki nimeona mpaka akikulia kwa hiyo mansion akiwa na ule yani Kanyari mpaka analia machozi akiwa kwa hiyo mansion ya 90 million. Na ujue watoto kuna siku waliendanga kwa hiyo mansion mpaka wakatufanyia video. Sasa sijui ilikuwaje wakaanza kusema oh, utatutoa kafara, sijui nini, sijui hiyo nyumba ni ya Illuminati. Guy, hao watoto hawajui kama Kanyari ni Kanyari amechukua threaten ya watu. Mara nimeona watu wengine wakisema hiyo ni ile threaten ya watu yenye ulichukuanga. Sasa kule ujeuri wako. Nimeona watu wamekasirika huko. Like watu wamekasirika. Kai, mi sijawahi ona hivyo. Wewe maoni yako ni gani kama mtazamaji wa The Ivano? Wewe nyinyi mnaona kama hii story itaisha ama bado itaendelea? Hmm? Kanyari atapewa watoto ama wataendelea kukaa na Tash? And again, Tash atapeana hawa watoto ama yani watoto watakaa na shosho? Na hata kama Tash atakwamilia hawa watoto, tuseme sio Tash anakwamilia watoto. I've seen a lot of Kenyans wenye wanasema oh, Tash amebrainwash watoto, Tash amemanipulate hawa watoto. But guys, listen, inaweza kuwa hata sio Tash, ni hao watoto wanataka tu. Wacheni niwaambie, ukiona Betty Bayo akikosana na Kanyari, maybe Sky alikuwa mdogo ama maybe alikuwa mkubwa, na hata maybe aka katoto kako na akili kubwa sana. Tuseme tu, si mlisikia kakiwa advice kuhusu ile polygamist.
So tuseme ni kama Sky alikuwa anaona Kanyari akifanyia mamake vitu mbaya. Na vile walienda kwa Tash, ni kama Tash aliwachukua akawabeba vizuri, akaanza kuwabeba vizuri. That's why unaona hawa watoto wanakwamilia kwa Tash. Vitu zingine ni ngumu, lakini hapa ni kama kuna siri fiche. You guys, let me tell you something. Huyu Sky analipwa over 150,000 per month. Kumbuka analipwa na Facebook, anafanya kazi na mabrands. Like huyu mtoto ni msongo kabisa. Akiamua sahi kujikalisha atajikalisha. Na kama ningekuwa huyu mtoto, mimi ningekaa tu kivyangu. Haki mimi ningekaa kivyangu. Juu kama huyu ananitaka, huyu ananitaka, mimi ningesema ai, enough is enough. Na nikae kwangu, niandike mfanyikazi, although ni under age bado. Lakini vitu zingine ni ngumu. Juu sasa hata watu wengine huku nje unaona wakisema, kwa nini Tash anakwamilia hawa watoto na watoto wake wako huko USA, si apeane hizi maspam donor kwa mwenye watoto. Yaani hapa kuna timu mbili, kuna timu Kanyari na kuna timu Tash. Kuna timu Kanyari akae na watoto wake na kama biological father, na pia kuna team Tash. Tash akae na watoto kama vile alivyoachiwa na Betty Bayo. Na ukumbuke pale kwa ile nyumba yenye wanakaa ni ile nyumba yenye Betty Bayo aliacha kama amemwaga damu. Na hey, lakini vitu zingine ni ngumu. Aki nilikuwa kwa hiyo mazishi ya Betty Bayo na let me tell you something. Mimi up to now vile nimegrow hivi, I've come to realize, sahi unaona the Ivano TV akisimama hivi aseme ako na shida atasaidiwa. Lakini the moment anakufa hivi utaona magari ya kila aina, sijui watu kutoka wapi, sijui watu nini, lakini akisema ako na shida. Juu I remember very well Betty Bayo kama ile siku ya mwisho ndio akufe, Shiro wa GP alikuja kwa mitandao kutuambia ati huyu sijui ni nani alikuwa anasema anahitaji damu. So watu walikosa kwenda kumdonatia damu mpaka hata huyo Shiro wa GP hakumpea damu. Na pia huyu Shiro Stuart mwenye anajifanya hapa hakumpea damu. Lakini wakati wenye Betty Bayo alikufa, my friend, watu walijaa. Yaani hiyo maziko ilikuwa ni kama ya president. Alizikwa kifahari, akazikwa kama mheshimiwa. Na the moment alikuwa anakufa, I remember very well, alitolewa sijui hospitali gani ndio apelekwe gani, pesa zilikuwa zimepotea. Tash mwenyewe inasemekana hata hakuwa Kenya. Yaani Betty Bayo alikufa kifo cha uchungu sana, kifo na ambacho kingezuiwa tu. Hata ina uwezekano Betty Bayo ako tu hapa. Ako tu hapa ni kama hajawahi kufa kabisa. Ako tu hapa, yaani soul yake, spirit yake iko hapa. Na ndio maana unaona hawa wanaume wakivurutania watoto. By the way, it is not good wanaume kuvurutania watoto. Mimi hawa watoto naweza sema wapelekwe wapi? Wapelekwe wafanyiwe DNA. Inaweza kuwa hata Kanyari anang'ang'ania watoto wenye sio wake. Ama nyinyi mnasema nini? He? He? Yangu ni jicho, acha mimi ni nyamaze. He? Yangu ni jicho. Acha hapo kamutu kameamuka. Kwa kamutu kameamuka niende nikaangalie we. Mimi wacha nitume macho. Acha, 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 acha.